Bwana Yesu asifiwe, wateule, watu wa Mungu. Ninanyenyekea kuja mbele yenu tena katika kipengele hiki cha somo letu endelevu linalohusiana na dhambi. Dhambi. Mimi naitwa Mama Sims, our Jesus Reigns Restoration Ministry. Karibuni kwa somo hili. Tukaribishe uwepo wa Roho Mtakatifu, maanake yeye ndio mwalimu. Sisi ni wanadamu tu. Tuna mengi, tunaweza tukapungukiwa, tukatoa lisomo litoke sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu, tunasema asante kwa nafasi nyingine tena katika sehemu hii ya somo kuhusiana na madhara na matokeo ya dhambi. Bwana Yesu, tunaomba ukawe nasi, Roho wako Mtakatifu akatumia viungo vyangu kavitakase vikastahili kufanya kazi yako. Bwana, wanaosikiliza takasa masikio yao na roho zao na mioyo yao, wakapokea kile unachodhamiria wapokee. Bwana, ili katika safari hii tukaje kujifunza njia, mbinu na namna na jinsi za kushinda dhambi, tukastahili kuingia paradiso, tukaweza kuwa katika wale wanaonyakuliwa unyakuo utakapofika. Bwana Yesu, kama ulivyosema kwenye neno lako, bila wewe hatuwezi kufanya kitu. Tunaomba Bwana uwe nasi kuanzia mwanzo wa somo hili mpaka mwisho, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Mpendwa, tuendelee na somo hili, haleluya, kuhusu matokeo ya dhambi. Matokeo ya dhambi, kuna yale ambayo tunayajua wengi wa Kristo, yale ya milele, yale ya moto wa jehanamu, hukumu ya milele. Lakini pia kuna matokeo hapa duniani. Yaani dhambi ujue ni mbaya kwa pande mbili, milele na hapa duniani. Warumi ukisoma sura ya 3 mstari wa 23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hii ina maana yoyote wanayesikiliza huu ujumbe, anawezekana ameokoka miaka 50, ameokoka miaka 20, ameokoka jana, ameokoka mwezi uliopita. Wote tunapambana na dhambi na tutapambana na dhambi mpaka siku ile Bwana Yesu atakaposema siku zetu duniani zimefika, tuondoke duniani tuende mbele ya hukumu au unyakuo uje. Kwa hiyo hili somo linatuhusu. Kama hujaokoka, tafadhali tafuta mtu aliyeokoka vizuri akuongoze sala ya toba, kwa sababu huu ujumbe usiusikilize ukadharau. Siku ya hukumu itakuwa mojawapo ya mahubiri ambayo uliwahi kusikia na kufanya maamuzi ya kuokoka. Kuna mbinguni na kuna jehanamu. Kuna mbinguni na kuna jehanamu. Na ili uweze kufanikiwa vizuri hapa duniani kwa njia ya Bwana, inabidi ukatae dhambi, ukimbie dhambi, uepe dhambi, pambane na dhambi. Kwa hiyo tuendelee. Warumi 6 mstari wa 23 unatukumbusha zaidi eneo hilo. Inasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mauti ni ya milele. Mauti ya milele. Lakini tena utaona mshahara wa dhambi, mtu anayefanya dhuluma, mwizi, hamheshimu Mungu, hatii neno la Mungu, vitu vyake pia vinakufaga. Yaani mambo yake duniani pia hayaendi. Hii mauti unaona kuna ile ya milele na kuna vitu hapa duniani haviendi vizuri. Magonjwa ndio yanakuwa sugu. Yaani mambo yake hayaendi vizuri. Kwa hiyo mpendwa, tutaongelea haya, na ukiwa na swali kwa somo hili, baada ya somo karibu kwa kuuliza maswali. Mimi napenda sana maandiko. Maandiko ndio yanatufundisha. Maandiko yawe mengi, Bwana Yesu atufundishe zaidi, alafu sisi wenyewe tutaendelea kuyachanganua. Tuende pamoja. Ujue tunapoishi duniani, nilitoa mfano kwenye somo lililopita la mtu ambaye alifanyia udhalimu binti wa wenyewe, akamharibu, yani akamchafua kimwili, akachukua damu ya yule binti. Huyo mtu, pamoja na kwamba tena nilikuja kukumbuka sehemu nyingine ya huo ushuhuda, pamoja na kwamba binti zake wanateseka, hasa binti yake wa kwanza anateseka, amesoma vizuri nje ya nchi, ni daktari, lakini yeye wanaume wanachumbia tu wanaondoka. Na vile sijui sasa inakuwaje kama anakuwa amefuatana nao kimwili au vipi sijajua. Lakini haolewi, hana maisha yani Ya amani, ya furaha. Na zaidi sana hata yeye huyo, hizo madawa zinaishaga. Hiyo nyota aliyochukua damu ya huyo binti ile ya kwanza ya kufungua njia yake ya mwili, mali zile zilianza kupukutika. Yaani wapangaji wanakaa kwa nyumba hawalipi. Alienda kapewa dili, yeye yuko Tanzania, alipewa dili Kenya huko, alipoteza mamilioni mia ngapi sijui. Yaani maisha yake ndio hivyo. Vinakufa, yani vinakufa vya dunia. Na hiyo nimefupisha tu. Mambo mengi, nyumba yake haina amani. Sasa wapendwa, tujue tukifanya mambo hapa duniani, dhambi, ukicheza na dhambi, mambo mengi yanakufa. Karama zinakufa. Karama. Ukiwa na karama na unacheza cheza na dhambi, unazoea dhambi, unazoea wokovu, karama zinaondoka. Hakuna kitu kibaya kama mtu ulizoea kusikia sauti ya Bwana, ya Roho Mtakatifu anakuongoza na kusemesha, alafu ukaona ile sauti inaondoka haikusemeshi tena. Yaani ni kupambana na dhambi, ni kuchukia dhambi kwa gharama yoyote. Kama wewe ni mojawapo ya walioanguka, tafadhali rudi kwa machozi, lipa gharama. Nazungumzia gharama nini? Miili yetu ni hekalu takatifu, dhabihu iliyo safi. Toa mwili wako dhabihu iliyo safi. Maana yake nini? Ingia mfungo. Sio mfungo mwepesi, mfungo wa ule unajisikia kweli hapa nimefunga. Mfungo wa unajua hapa nalipia gharama. Ingia mfungo, mlilie machozi Bwana kusamehe, muombe Mungu akurudishe. Tubu vya kutosha. Kuna wengi wameongoza maongoza na utubu kwa kutumia maandiko. Japo wapo walioongoza jinsi ya kutubu kufuata maandiko. Kuna masomo, mimi nadhani nilitoaga masomo ya hivi. Tubu, kimaliza, endelea maombi mpaka upate amani ya moyo. Na usiingie kufungaga bila, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha vizuri. Usiingie kufunga bila kutoa madhabihu. Toa dhabihu. Kile kiwango ambacho ungekula, sasa vile umejinyima chakula, na ongeza kidogo ukiweza, toa sadaka kwenye madhabahu ya uhakika. Madhabahu inayotunza utakatifu. Madhabahu ambayo mtumishi wa Mungu pale anatambulika na Bwana. Unajua kuna madhabahu na madhabahu. Wagalatia 6 mstari wa 7 mpaka 9 unatuambia kuhusu na hili jambo. Inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mungu hadhihakiwi. Mungu anaonaga yote, anafahamu yote, anasikia yote. Ndio maana kabla ya kuingia kuomba, wewe anza kuomba hivi: Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Katika maombi yako hapo mwanzoni, wengine wanaanza na kushukuru ni sawa, wanaanza na kusifu ni sawa, wanaanza kuabudu ni sawa, lakini hapo sema, Bwana naomba unirehemu mawazo yangu, nia ya moyo wangu, maneno, mafikra yangu, matendo, dhambi za kutenda na za kutokutenda. Wewe anzaga maombi yako hivyo. Unaondoa vizuizi vyovyote vya kuzuia maombi yako. Mengine utakumbuka, lakini mengine wanadamu, kiubinadamu tunakuwa hatujakumbuka. Kwa sababu Mungu anaona hata unachowaza. Unaona, kwa mfano, Bwana alikuwa ananisemesha kitu. Anasema kina dada ambao wamefanya mabadiliko, labda zamani alikuwa anaweka marouge, mawigi, mapambo, manini. Unajua saa nyingine wakiangalia kwenye kioo, shetani anaanza kuambia, unaona umezeeka, unaona ulivyochusha, ona chini ya macho yako kuna maalama meusi, ume hivi na hivi na hivi. Anaanza kuangalia picha zake za zamani, ni kama vile anakumbukia, jamani kweli nimeona tofauti. Hayo ni mawazo ya kutubu, mpendwa. Shetani anakudanganya. Yaani kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anashuhudia, mama mmoja alionyeshwa maono haya ya mbinguni na jehanamu. Alivyoinuliwa, aliona mwili wake umelala kitandani. Anasema alienda kaoneshwa mambo mbalimbali, ana ushuhuda wake. Ila anasema alivyorudi sasa, nadhani baada ya kuona vile vizuri vya mbinguni, alianza jehanamu, kuzimu, nadhani alionyeshwa kuzimu, akaonyeshwa na mbinguni. Alivyorudi, anasema aliona mwili wake Hautamaniki. Akasema hivi yule, akauliza malaika, yule ni nani? Akasema ule ni mwili wako, mle ndio narudi. Anasema aliona ule mwili wake wa uhalisia. Unajua huo mwili unaopambanaga kutupeleka jehanamu utaozaga. Jamani, mimi nimefanya kazi hospitali katika miaka yangu, wakati zamani, kitambo hivi, kabla ya corona, nilifanyaga kazi hospitali miaka kama 18. Hospitali mbalimbali, mikoa mbalimbali hii nchi ya Amerika. Nishaona maiti, nishaona wanakufa watu kwa njia mbalimbali. Na nishahudhuria maziko. Miili hii inayotutesa hii. Kuna watu wengine kabila fulani, rangi fulani za wanadamu, sitaki kusema, yani acha wao sio weusi, wakizeekaga mwili unatoka kama unatoka kama magamba magamba, yani wanazeekaga ngozi vibaya. Mwili huu usikubali kukosesha mtu wa Mungu. Usiutamani kuendekeza. Unakuambia usifunge. Unakuambia ufanye vitu vya kumchukiza Mungu. Usiendekeze huu mwili. Tumeambiwa mstari wa 8, apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Apandaye katika roho katika roho atavuna uzima wa milele. Sasa mpendwa, wewe taka kufurahisha Bwana Yesu katika mambo ya rohoni. Funga sana, soma neno sana, omba sana, tunza utakatifu sana, wacha kuite mshamba. Yaani wewe mpaka uonekane, mbona uulizwe swali, mbona zamani ulikuwa hivi, sasa hivi umekuwaje? Yaani hapo ndio unyenyekee tu useme Mungu, tena ninaomba niongeze zaidi kidogo, hapa haijatosha. Na tunaambiwa mstari wa 9, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Usichoke kutenda mema. Tenda mema, tenda mema, tenda mema, hata yale ambayo mengine watu hawajui. Tenda mema, tenda mema. Watu wakimshukuru Mungu kwa ajili yako, nyenyekea, endelea kumtumikia Bwana. Unaweza kaonekana mengine ni mjinga, labda mtu anakufanyia mabaya, wewe unamtendea mema. Wewe unajua unachotafuta. Tenda mema. Haleluya. Mstari wa 2 tunakumbushwa zaidi. Hiyo nimezungumza kwa mambo ya kimwili. Mambo ya kimwili tunajua kuna magonjwa, kuna kufilisika. Nimesema mfano tayari mambo mengi. Mtu wewe unateseka, watoto wako wanateseka kwa sababu ya dhambi unazofanya. Unadhulumu watu, unabebesha watu mimba, unatoa mimba, au unabebesha watu mimba wanazaa, utunzi wale watoto. Ukija watoto wako wa ndoa watakuta wanateseka kwa yale mabaya uliyofanya. Na unakuta wengi wanasahau au wanaogopa kuambia ukweli watoto wao. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 4 inasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Ujue sisi hukumu hapa hatutaikwepa. Hatutaikwepa kabisa. Hukumu ile ya milele. Napenda tena kusoma maandiko waraka wa pili wa Petro huo huo sura ya 2, lakini anzia mstari wa 9. Inasema hivi katika jina la Bwana: basi Bwana atajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Kuna mateso ya kuwekwa wasio haki ni wale ambao wamekataa kuokoka au wamerudi nyuma lakini hawataki kurudi kwa Yesu kutubu. Watawekwa katika hali ya adhabu. Kule ni moto ambao funza hawashibi, funza wachukui likizo. Huku moto unawaka, unachoma mwili, unasikia maumivu ya moto na unasikia maumivu ya kuliwa na funza. Na hii adhabu pia, na naamini kuna hii adhabu ya hapa duniani, yale mateso niliyosema. Vitu haviendi, ni mateso, ni mateso, ni mateso. Mstari wa 10 unasema, jina la Bwana, na hasa wale waufuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu na kudharau mamlaka. Tumeona hapo 11, wenye ushupavu, yani wana shingo ngumu, Wenye kujikinai, yani wanajiridhisha, wanajifurahisha mno, wanataka kuwakinai tu na anasa. Hawatetemeki wakiyatukana matukufu, mambo ya Mungu, wanayadhihaki. Unaweza ukatukana matukufu kwa maneno, unaweza kutukana matukufu kwa matendo. Kile kitendo cha mtu kusema unaokoka, unajiita umeokoka, lakini unafanya vitu viovu, watu wanakuona, unamtukanisha Yesu, unatukanisha Injili. Moja wapo ya haya, unayatukana matukufu. Ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu, hawaleti mashitaka mabaya juu yao mbele za Bwana. Japokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu hawaleti mashitaka mabaya juu yao mbele za Bwana. Unajua malaika, kuna malaika wana kazi mbalimbali. Kuna malaika wako wanaandika kila kitu kinachoendelea. Ndio maana unaona wakati malaika alikuwa anagombania mwili wa Musa, na mimi ni mwili wa Musa, alimwambia yule pepo nini? Bwana akukemee. Unajua malaika wana nguvu sana. Yule malaika angeweza akamfyeka tu na upanga mmoja, lile pepo likatokomea likachoma moto. Lakini malaika wanafuataga mamlaka, maelekezo, na wanafuata maelekezo ya kazi yao Mungu aliyowapatia. 12 inasema, lakini hao kama wanyama, yani watenda dhambi, wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasioyajua, wanaokataa kujua maandiko vizuri, Wanazungumza tu, wengine wanakufuru, wengine wanabishana na neno la Mungu, wanaisha kukufuru. Hawajui maandiko vizuri, lakini wanabishana nayo ili wajipatie nafasi au ruhusa ya kufanya dhambi. Wataangamizwa katika maangamizo yao. 13 katika jina la Bwana. Wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao, wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wamekuwa ni mawaa na aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi duniani hapa. 14 Wenye macho yajaayo uzinzi, wanaangalia angalia kila kitu tu ovyo ovyo na watubu, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani. So unaona ile unaangalia tu, unaangalia mtu amevaa vibaya, unaangalia. Wewe unaweza kuwa ni mwanamke. Unajua mimi nilionywaga hii nchi ya Marekani. Ikifika wakati wa joto, watu wanavaa kaptura, kaptura fupi, na naona aibu hata kuzielezea. Fupi kabisa. Nikakatazwa, nikaambiwa hata kama ni wanawake wenzako, siruhusiwi, wanawake wenzangu siruhusiwi kuangalia. Nilionywa kabisa na nikarudi kutubu haraka sana. Hii ilikuwa miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo bahati mbaya ukiona, tubu, geuza macho. Ndio maana tumepewa nini? Shingo. Shingo. Wenye mioyo iliyozoezwa kutamani. Unaweza ukatamani kuangalia mtu, ukiangalia hata kama hujatamani zinaa, dhambi. Kutamani vitu vya watu. Kutamani vitu vizuri vya maendeleo sio mbaya, ila usiingiwe tamaa, usiingiwe wivu. Tuwe makini sana. Hata nguo ya mtu, kilemba cha mtu alichofunga vizuri, mwambie Bwana nabarikiwa na kile kilemba, mbariki huyo dada. Usiishie tu, amefungaje huyo? Hicho kikoje? Nini nini? Yaani tubu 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 tubu. Anamalizia mstari unasema, wana wa laana wakiiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakifuata njia ya Balaam mwana wa Beori aliyependa ujira wa udhalimu. Umeona mstari wa 14, nakumbushwa hii wana wa laana. Wengi wanasahau kwamba duniani unaweza ukatembea umeokoka, lakini umebeba laana kwa njia hii. Lakini alikaripiwa kwa uhalifu wake mwenyewe, punda asiyeweza kusema, akinena kwa sauti ya kibinadamu, aliuzuia wazimu wa nabii yule. 17 Hawa ni visima visivyo na maji, Na mawingu yachukuliwayo na tufani, ambao weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi, kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi, huwahadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu. Mpendwa, tujue maandiko, tusikie sauti ya Mungu. Hujajazwa na Roho Mtakatifu, pambana ujazwe na Roho Mtakatifu akueleweshe mambo ya Mungu. Biblia ilishasema wasio na Roho wa Kristo sio wake. Kwa hiyo usiokoke ukatulia, mimi naenda kanisani, natoa zaka, naimba kwenye kwaya, ni unatulia. Hakikisha umejazwa na Roho Mtakatifu. Tafuta mafundisho yanayozungumzia Roho Mtakatifu. Fungua Biblia yako ujifunze. Kama huwezi kusoma Biblia sio shida. Kuna watu wameandika maandiko, yani kuna Biblia zinazosema kwa sauti. 19. Wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu, maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa yule. Hapa ni wale watumishi wa Mungu wanaoeleza watu usiwe na shida. Nilisikiaga siku moja mtu alirusha clip, nikasikia mwanamke mchungaji, nadhani alikuwa ni mke wa mchungaji, sina uhakika ile ni kanisa lilikuwa likoje, ila alikuwa anafundisha mbele ya madhabahu, anawaambia kina dada, utapata mme mpaka lipstiki mpaka nini. Sikumalizia ile mahubiri, nilitoka haraka sana. Anawafundisha vibaya, anawafundisha utumwa. Mtumishi wa Mungu yote akifundisha au akihubiri, sikiliza sana kwa makini. Anatumia maandiko. Anachosema kinaendana na maandiko. Kama sio, kimbia, kaa mbali. Tuendelee. Napenda sana mimi kuendelea kutumia maandiko. Waraka wa pili wa Petro 2, ukienda 20 mpaka 22, nasoma katika jina la Bwana. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia na kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hapa ni kurudi nyuma, kuanguka. Yaani umeokoka, umemjua Yesu, umehubiriwa Injili, alafu unarudi kwenye dhambi. Hali ya mwisho inakuwa ni mbaya. Ina gharama kubwa sana. Kuna wale ambao nimeona wakianguka kirudi nyuma, hata zile karama kurudi inakuwa hazirudi kama mwanzoni. Hazirudi kama mwanzoni. Hivyo ukianguka jitahidi usianguke tafadhali. Ila ukianguka kuliko ukae chini hapo unasubiria kuingia jehanamu, mlilie tu Yesu urudi. Urudi, atakupa rehema vile atakapokurudisha. Usikubali kwenda jehanamu unajiona unajitambua hivi. 21 inasema, maana ingekuwa heri kwao kama wasingaliijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu aliyopewa. Nimetoka kuelezea hiyo. 22 inamalizia na kusema, lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Kiukweli haipendezi, haipendezi hata kidogo. Tusikubali shetani atuchafue hata kidogo. Kubeba laana na vitu vingine, matokeo ya dhambi ni mabaya sana. Tusikubali kuchafuliwa. Tusikubali kuchafuliwa hapa duniani. Katika yale vitabu, kitabu cha uzima, unakuta mtu unacheza na dhambi zinatoka. Yaani jina lako linatoka kwenye kitabu cha uzima, linatolewa. Usikubali kuchafuliwa na shetani. Tusikubali kudanganywa na shetani. Matokeo ya dhambi ni hapa duniani na milele. Moto wa jehanamu. Vitabu vitafunguliwa. Funua Yohana ukisoma 20, ukisoma 21, inasema wazi kabisa. Tafadhali tusikubali kuchafuliwa. Tusome kwa kumalizia waraka wa pili wa Petro 15. Kwa sababu hiyo, tasoma katika jina la Bwana. Kwa sababu hiyo mapenzi ya Mungu Kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu, yaani mtende mema, anatuambia cha kufanya. Kama walio huru, wasiotumia uhuru wao kwa kusitiri mabaya. Yaani ukisitiri mabaya ni makosa. Yaseme wazi. Kiri dhambi. Tafuta mtumishi wa Mungu, sema wazi, nilifanyaga hivi, nilifanyaga hivi, nilifanyaga hivi. Ajule atakuongoza katika utatubu vipi. Ni vizuri kukiri madhambi yetu, makosa yetu. Unaona? Ndipo tunaenda mbele za Mungu. Sijidanganye tu kwamba mimi nimetubu kwa siri yameisha. Utakuja kushangaa siku ya mwisho. Utakuja kushangaa. Kwa hiyo mpendwa, kwa kifupi, somo lisiwe refu sana. Usidhihaki Mungu, wewe endelea kukimbia dhambi. Kuna matokeo hapa duniani na milele. Barikiwe sana. Kukiwa tuna maswali unaweza ukauliza na utajibiwa. Barikiwe sana sana.